Alright, hujambo na karibu. Natumai basi ubuheri wa afya. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda. Happy New Week. Twamshukuru Bwana maana yeye ni mwema. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Kwa muda wa majuma mawili tulikuwa tunaongea kuhusiana na habari ya Danieli, tumejifunza mengi zaidi, lakini kwa leo basi niruhusu, ningependa pia tuanze tuongee kuhusu jambo lingine tofauti zaidi. Turudi nyuma kidogo katika kitabu cha Waamuzi, yani Judges, ili tupate kujua kile ambacho Mungu amekusudia tujifunze asubuhi ya leo. Karibu tena zaidi. Ni wapo basi ndio wajiunga nasi mara ya kwanza, make sure umesubscribe pale, semezana nasi pale. Yani chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then kando hapa kuna notification bell, click on notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Alafu weke comment yako hapa chini na click thumbs up ikiwezekana. Naam, Mungu awe pamoja nawe. Na mwisho wa himizo hili nitakuwa nakupa nambari yangu kitu, kama wahitaji kusemezana nami, wahitaji labda una swali au maoni au kunitia moyo pia, feel free, nitakuwa nakupa nambari hiyo takapokuwa tunamalizia. Lakini kwa sasa basi niruhusu tusome tu andiko hili, tuweke foundation pale kidogo, alafu tuendeleze hapo kesho. Naam, kitabu cha Waamuzi sura yake ya 20, leo niruhusu nisome kuanzia mstari wake wa 18 hadi 22. Judges chapter 20 from verse 18 to verse 22. Maandiko yanasema vipi? Waisraeli wakaenda Betheli kutaka shauri kwa Mungu, wapate kujua kabila ambalo litakwenda kwanza kupigana na watu wa kabila la Benyamini. Mwenyezi Mungu alitaja kabila la Yuda liende kwanza. Basi Waisraeli wakaenda asubuhi, wakapiga kambi yao karibu na mji wa Gibea. 20. Waisraeli wakatoka kupigana na watu wa kabila la Benyamini karibu na Gibea. Mstari 21. Watu wa kabila la Benyamini wakatoka nje ya mji wa Gibea wakapigana na Waisraeli wakawaangusha chini siku hiyo watu wa Israeli 22,000, 22,000 waliuawa. Kuangusha pale ni kuuawa. They killed 22 Israelites. Now, isitoshe, mstari wa 22, lakini Waisraeli wakajipa moyo, wakajipanga tena kwa vita mahali pale walipojipanga kwa mara ya kwanza. Naam, napoangalia pale, ukiangalia labda to cut the long story short, ni kwamba swali ambalo najiuliza na labda wewe pia unajiuliza pale, mbona ninashindwa na ni Mungu alinielekeza? Mbona ushindwe na ni Mungu ambaye alikuelekeza? Naam, hawa na Waisraeli wameenda kwa Mungu, wakaomba, wakatafuta Mungu, hata wameomba siku nzima wakitafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Wanamuuliza Mungu, twaenda vitani. In fact, kwanza Mungu, nani atangulie mbele? Yaani unamuhusisha Mungu kwa kila kitu mpaka unasema nani atangulie mbele. Alafu Mungu naye baada ya kuomba muda huo wote akawajibu, mtangulize nani? Yuda. Tangulizeni praise. Tangulizeni Yuda mbele. Na wakatanguliza Yuda wakijua Mungu ameshatujibu, sasa tuko sawa, maana Mungu akiwa nasi, greater is he that is in us than the one that rules the world. Kwa hivyo wakatanguliza Yuda wakaenda kule. Biblia inasema kwamba wakauawa na Benyamini. Kumbuka Benyamini ni mojawapo wa kabila ambayo ilikuwa ni ndogo zaidi, lakini kabila ndogo kualiko ikaua majeshi wao 22,000, 22,000 wakaangushwa. Hata akiwa wewe, si Mungu ndiye alisema mwende vitani? Si Mungu ndiye alisema mtangulize Benyamini? Mbona basi wanashindwa? Na ndiposa basi nafika mahala ambapo naongelesha mtu ambaye anauliza, mbona ninashindwa ili hali ni Mungu ambaye ameniongoza? Why am I being defeated and yet it is God who led me to this? Naam, uko kwenye ndoa, uko sure kabisa ni Mungu aliyekupa mke wako, aliyekupa mume wako, uko sure. Yaani nikisema ni 99.99% uko sure ni Mungu, lakini kashishe zimetokea, hamuelewani, unashindwa. Mungu, was it a scam? Mungu, kwani si wewe ndio uliniongelesha kwamba huyu ndio mke wangu, kwamba huyu ndio mume wangu? Why is it happening the way it is happening? Why? Mungu ni wewe, nilisikia sauti yako, huwa nakusikia, nimesikia sauti yako ukinielekeza kwa watu wengine, lakini mbona kwa hii yangu it's not working? Kwani sikusikia vizuri ama did I make a mistake? Is my wife or my husband a mistake? Mbona hatupati watoto?
Mungu, tukienda hospitalini tuambiwa hakuna mtu ako na shida, mbona hatupati watoto? Ile hali Mungu, wewe ndio mwanzilishi wa ndoa, na Mungu hatukuchemsha. We were straightforward tulipokuwa tunapanga ndoa, tulisimama kwa ukweli wa neno la Mungu, na sote tumepatana tukiwa mabikira, tuko sawa, tumetunza ujana wetu. Lakini Mungu, why is this happening to us? Are you not together with us anymore? Kuna maswali, naongea na mtu ambaye unajiuliza swali, unasema Mungu, wakati mume wangu aliaga dunia, God, Mungu, kwani ulinipa tu nikae naye miaka miwili alafu age dunia, aniache sasa niko mjamzito, nilee mtoto ambaye hana baba? God, are you not with me anymore? Nazungumzia mtu ambaye ana maswali asubuhi ya leo kwamba Mungu yu pamoja nawe. At times things happen until we feel like Mungu alituacha, hayuko pamoja nasi. Unajua inauma zaidi wakati ambapo unafika mahala ambapo umemtanguliza Mungu kwa kitu, lakini wakati ambapo umemtanguliza Mungu kwa kitu unapata pia bado unapata kushindwa, huelewi kwa nini. You prayed, you fasted, ulitafuta uso wa Mungu ukajua kwamba Mungu yuko katika hii kitu, lakini God, are you still there? Bado upo Mungu, bado. Na la ajabu ni ukifika mahali wakati una maswali kama hayo unajiuliza Mungu bado upo? Kuna kitu utafanya, labda utaombea mtu mwingine na itendeke, lakini kwako haitendeki. Why? Maana ukiangalia pale sio mara ya kwanza tu. Wakaenda wakaomba tena, wakaomba tena Mungu bla bla, Mungu tuende, Mungu akasema sawa, endeni sasa. Mungu akaruhusu waende vitani, na wakijua Mungu akituruhusu twende, yu pamoja nasi tutashinda. Na ni taifa la Mungu Israeli. Wakaenda tena, maelfu wakauawa tena siku ya pili. Napoangalia pale naanza kujiuliza mbona? Kwa hivyo nikiangalia pale naongea na mtu ambaye yani unajiuliza maswali, God, nimeanzisha hii biashara, God I prayed, nikaenda nikaomba na nikaambia mchungaji wangu akaniombea, na kabisa nikakuja na kabisa Mungu nikasikia hata nikaota ndoto, Mungu wewe ndio ulinipa maono kuhusiana na hii biashara, so I know it is God given and you confirmed through so and so, I know it is you God who led me to this business. Lakini why am I making losses? I invested my money hapa, nikawekeza pesa zangu, lakini I'm making losses. Since I began, nimewekeza pesa fulani, pa capital ikapotelea pote. Nimekuja tena, nikajipiga moyo konde, nimeweka hela tena, pa imepotelea. Mungu, am I not doing the right thing? Am I not hearing your voice? Am I not anymore your son or your daughter? Maswali ambayo nayo asubuhi ya leo. Nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. God has got you covered. Labda kuna kitu tu hujafanya, kuna hatua tu hujachukua. Utapata kujua kesho zaidi, utapata kujua ni hatua ipi ambayo hujachukua. Lakini kwa wewe ambao unajiuliza maswali hivyo, nilikuwa nahisi asubuhi ya kuambia kwamba Mungu hajakuacha. Mungu yu pamoja nawe. Kuna kitu tu anatamani ujue, kuna hatua tu anatamani uchukue, kuna jambo tu ambalo anataka ulifanye, na mambo yatakuwa tofauti. Kuna watu ambao you failed in many ways, umepata watoto wakiwa na complications fulani, something unajiuliza something is not right. Ukipimwa na daktari huwa anasema uko tu sawa, lakini wakati unajifungua mtoto ako na complication, shida iko wapi? What is not right? Unajiuliza maswali mengi, na nimekuja tu asubuhi ya leo kwanza kuambia ndio ni foundation na lei, tutakuwa napata kuendeleza zaidi, lakini unapojiuliza maswali pale, jua kwamba Mungu yu pamoja nawe. Mungu amesema kwa neno lake kwamba I will never leave you nor forsake you. The first thing you need to put in your mind, the first thing you need to think about, jua kwamba Mungu hatawahi kuacha. Unless umwache, hatawahi kuacha. Ayubu aliyapitia mengi. Ungedhani kwamba Mungu hampendi, ungedhani kwamba Mungu hamtaki, Mungu amefika mwisho naye, lakini kumbe Mungu alikuwa anampangia kupata maradufu, kupata double portion. God has a good plan for you. Regardless of what you're going through, licha ya machungu ambayo unapitia, Mungu yu pamoja nawe na anakushindania, anakupigania, anaenda kukupa ushindi. Kwa hivyo licha ya maswali uko nayo, unafikiria kwamba Bwana amekuacha, Mungu hajakuacha. Amesema I will never leave you nor forsake you. Hataanza na wewe, hataanza na wewe kuacha. Amekuwa na wengine wengi. Kama alikuwa na Ayubu, atakuwa pamoja nawe. Kama alikuwa na Yusufu, mpaka Yusufu akaenda jela, mpaka Yusufu anajiuliza why was it a mistake to dream? Kwani nilijiletea ndoto? Hapana, ni Mungu aliniletea ndoto. Why am I being, you know, why are my brothers hating me so much? Why do they hate me so much? Anajiuliza maswali pale, akishindwa, nani atamjibu?
Kwa hivyo nimekuja tu asubuhi ya kuambia kwamba usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe na hatakuacha kamwe. Yote unayoyapitia ni katika hatua kuelekeza katika level nyingine, ama hatua another level ya prosperity, another level ya maisha, kupeleka katika class nyingine. Ayubu alipoyapitia maisha yake hayakubaki vile tena, nawe pia maisha yako hayatabaki vile tena, bali Mungu anakupeleka katika level nyingine. Kwa hivyo unapoona yamekuja mengi, majaribu yamekuja mengi, unashindwa, Mungu umeniacha, basi Mungu anakupa opportunity ili akupeleke kwa level nyingine. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Wana wa Israeli walifika mahali, of course later walikuja kugundua, tutakuja kueleza zaidi tunapozidi pale pamoja. Kwa hivyo make a date with me this week tunapoangazia hayo, labda ni siku 2, 3, 4, sijui, lakini basi tunapoangazia hayo, tuliza tu pale ili tupate kuendelea. Ni foundation mbele tu pale kukujuza kwamba God will never leave you. God will never forsake you. Ana mpango mzuri nawe. Kwa hivyo unapojiuliza, Mungu why? Mungu wewe ndio ulinituma, wewe ndio ulinielekeza, why am I going through this? Wewe ndio ulinipa hawa watoto, mbona wamekuwa kichwa ngumu hawanisikii mimi kama mzazi wao? Mungu wewe ndio ulinipa hii kazi, mbona imekuwa stress? Mbona sipati ruhusa kwenda kanisani Jumapili? Mungu mbona, na wewe ndio ulinipa hii kazi, why? God has a plan for you. Usikate tamaa. Asubuhi ya leo nahisi kuambia tu mtu usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nawapenda zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Niruhusu nifike tu pale kwa ajili ya muda, lakini kesho tutaendeleza zaidi tupate kujua ni kwa nini walikuwa wanafanya. Ni taifa la Mungu, at the same time wameomba Mungu, ameongelesha, amewaambia tangulizeni Yuda, alafu baada ya kwenda vitani wanashindwa. Why? Tutakuwa tunapata kujua kesho what was wrong, what did they not do, ndiposa wakakosa wakafika pale. Tutajua zaidi hapo kesho, nasi pia tuchukue hii hatua, lakini katika yote jua kwamba God will never leave you nor forsake you. Amesema draw nigh to me, I'll draw nigh to you. Tukimsongea yeye atatusongea. Kwa hivyo wache bakie pale. VMM, make sure you subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale. Narudia tena, hapa chini tu kuna neno subscribe. Click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko pale kando, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Nilikuahidi kupa nambari yangu ya simu, kwa hivyo iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, tutiane moyo, tuombe kwa pamoja, una jambo ambalo ungependa basi ushauri, tusemezane bila shaka. Na vile vile pia wasema kwamba msimu wa baridi, Victor, kunywa kikombe cha kahawa ni sawa, inaruhusiwa. Kwa hivyo basi nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ndio hiyo, 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. God bless you. Mi hapa ni VMM, na katika yote Mungu hatawahi kuacha. Na hivyo basi yale ambayo unapitia si kwamba Mungu amekuacha. Kumbuka kwamba yu pamoja nawe, usikate tamaa. VMM, make sure umesubscribe chini ya video hii na click notification bell, na Mungu akutende wema na zaidi. Subscribe. Bye bye.